Yes. Oya, karibu muda wa kula ugali huu na kambale. Lakini wakati na tunakula ugali na kambale, huu ndo ili dongo hili, au sio? Dongo hili hapa. Alafu tunagonga na nini? Na kitu cha kambale hiki. Wasili mdogo mdogo lakini na visteki visteki. Okay. Bwana, leo mimi kuna issue nataka tuweze kuzungumza hapa, na issue ambayo nataka nizungumze, unajua issue gani? Issue ya leo bwana inahusiana na marafiki. Inahusiana nini? Na marafiki. Katika maisha yako bwana, kuna marafiki wengi sana. Kuna marafiki wazuri, kuna marafiki wabaya, ha? Kuna marafiki wanasaidia kwa kiwango cha chini na kuna marafiki ambao wanasaidia kiwango cha kati na cha juu na cha mwisho kabisa, whatever. Lakini mimi nataka nimzungumzie rafiki fulani hivi, au nikuelekeze kuhusu rafiki fulani yani, au wewe nataka nikuelekeze unahitajika uwe vipi na marafiki zako. Unajua marafiki wengi, kila rafiki anakuwa na ana akili yake kwako na ana maarifa yake kwako, kwamba na ana matumaini yake kwako. Kuna rafiki mwingine ana matumaini kwamba utapofanikiwa wewe, basi na yeye yupo miongoni mwake kwa kufanikiwa. Kuna maana atakuwa anakuombea dua sana rafiki huyo. Sasa huyo kuwa naye makini sana, namaanisha ni rafiki mwema kwako wewe. Vile vile kuna marafiki ambao wewe unahitajika waweze kuwa cancel, usiwe nao kabisa katika maisha yako. Marafiki vipi? Marafiki ambao wapo kwa ajili ya uwepo wako wewe. Sijui unanielewa hapo? Wapo kwa ajili ya uwepo wako wewe, na maana watakuwa wana manufaa kwa namna moja au nyingine. Kwa nini nazungumza hivyo? Ukitaka kujua rafiki ambayo yupo kwa niaba ya uwepo wako wewe, fanya hivi: siku uwe na shida usiwe na shida, lakini kwamba ukiwa hauna shida, mpigie simu kwamba ndugu yangu, leo ni minasa sana, sorry, na shida sana, wala usimtajie kiwango kikubwa cha pesa. Mwambie labda nina shida, nataka ninunue dawa hapa, au kuna sehemu nataka niende nikaangalie kazi, na shida na shilingi 5,000 tu. Alafu msikilize yeye atakwambiaje. Katika marafiki zako 10, akitokea mmoja akikwambia kwamba ngoja niangalie basi nijue jinsi gani ya kufanya, huyo usimwache. Akitokea mmoja, bwana, katika hiyo shilingi 5,000 labda nina buku, huyo usimwache, na 500, huyo usimwache. Lakini akitokea katika marafiki zako hao uliowapigia simu au umewatumia message wakiwa wamenyamaza kimya, gonga alama ya kengele hapo. Yaani inahitajika ustuke, ustuke na usiwe na rafiki kila siku ya Mungu yeye hana tu, hana tu, hana tu katika maisha yako. Ukiwa na rafiki design kama hiyo, kuna ugumu sana, ugumu mno mno mno. Hivyo jitahidi, jitahidi sana kufukuza katika maisha yako marafiki kama hao. Hawafai. Kila siku wewe una tu, kila siku una tu, kila siku ya Mungu wewe una tu. Sio kikubwa japo kidogo. Lakini rafiki yako leo kwamba ukimwambia issue ya shida yako, akikusaidia hata 500, huyo ni rafiki. Huyo ni rafiki. Na katika maisha yako jitahidi sana, jitahidi sana kuwa na marafiki japo wawili au watatu, Au hata mmoja tu, ukiwa na shida hawe mwepesi kukusaidia. Unapomlilia shida au unapomwambia shida, awe mwepesi kukusaidia. Kukusaidia sio lazima akupe kile ambacho wewe unachohitaji kwa wakati ule. No, kukusaidia hata akikugea mawazo tu ya kuweza kupata msaada kwenye shida uliyokuwa nayo, huyo ni rafiki. Sijui umenielewa hapo? Umenielewa? Karibuni, kama nilisahau kuwakaribisha jamani, karibuni ugali na kambale. Poa. Anaitwa Sobadi bwana.